Nadia Mukami kwa sasa na kazi mpya inaitwa Nipe Yote. Hii ni solo project baada ya Kolo single mshirikisho Otile Brown, kazi hiyo iliyotoka mwezi Februari mwaka huu, na baada ya hapo kukaa na ukimya sana kwa mwanadada huyu. Nadia Mukami ni potential artist, best singer, afu bado na umri mdogo sana, ila mambo anayofanya ni makubwa. Huyo mrembo ana umri wa miaka 24 pekee. Anaiwakilisha kwenye ile link ya wasanii wachache wa kike kutokea nchini Kenya wanaofanya vizuri ndani ya Kenya na hata nje. Ukienda UG hili jina sio geni, ukija Bongo hili jina sio geni, kwani amewahi kufanya kazi ambazo zilivutia mataifa haya kama Radio Love akiwa na Arrow Bwoy. Pia mwaka jana alikuja na EP yake ambayo aliwashirikisha wasanii kama Marioo, Maua Sama, Khaligraph Jones, Sanaipei Tande, Fena Gitu, DJ Joe Mfalme na wengine. Na hapo ndio ujue kabisa kuwa huu msanii ni mkubwa sana na si wa mchezo, na kwenye tuzo za MTV Mama mwaka huu alikuwa kwenye nominations kadhaa. Mei 7 siku ya Ijumaa, Mei 7 siku ya Ijumaa, Nadia Mukami alituletea kazi mpya inaitwa Nipe Yote. Ni kazi nzuri sana. I mean, kwanza tukianza na production audio ambayo Kimambo, mtayarishaji wa muziki kutokea hapa nchini Tanzania. Unajua amefanya kitu cha kipekee sana kutafuta ladha kutokea nje ya nchi yake, na kazi imekuwa tamu sana, kwani humu tumemwona Nadia Mukami mwingine kabisa. Yaani anajua kuitumia lugha ya Kiswahili vizuri sana na humu ameweza kufanya hivyo. Uandishi wa kibongo kabisa, na kama ujuavyo hii ni kazi ambayo anazungumzia mapenzi. Beat na mchanganyiko wa Nach na Bongo Flava, hicho ndicho ambacho Kimambo alichoamua kumfanyia mwanadada Nadia Mukami. Na kitu kingine ni kuwa Nadia Mukami kaamua kuwa Mtanzania moja kwa moja, ni Mbongo Flava kabisa, kuanzia matumizi ya lugha ya Kiswahili hadi uandishi, na unaweza kudhani kuwa Nadia Mukami amekuwa na chemistry ya muda sana na producer Kimambo. And now let's jump back kwenye video. Nipe Yote video, kama nilivyokuambia kwa beat ni maadhi ya Nach, na ndani ameweza kuzungumzia mapenzi, na hata kilichofanyika humo ndani upande wa video ni kuendana na kile ambacho kimeweza kuzungumzwa. Mavazi ni ya watu wa Asia, afu kukoleza zaidi Nadia Mukami akamweka jamaa ambaye ana asili ya Kihindi humu ndani. Na ukumbuke siku moja kabla ya kuachia kazi hii, huyu jamaa aliyetumika kwenye hii video alimpost kwenye kurasa yake ya Instagram akiwa pamoja na kusema kwamba huyu ndiye mpenzi wake kwa sasa, na tension ikawa ni kubwa sana, kwani ni muda alisema kuwa kwa sasa amejiweka mbali na mahusiano ya kimapenzi kuijenga zaidi career yake ya kimuziki. Na baada ya video kutoka na huyu jamaa kuweza kuonekana humo ndani, ikaaminika kuwa ilikuwa ni stunt kuelekea kuiachia kazi hii ili kuweza kutengeneza tension ya watu kuweza kumfuatilia zaidi Nadia Mukami, and it's magical. Ambacho mimi nimeweza kukipenda zaidi kwenye hii kazi ni kumuona Nadia Mukami ambaye hatujamzoea kabisa siku zote. Nadia Mukami ambaye anakushawishi umsikilize kwenye hii kazi na pia umfuatilie kwenye kazi ijayo. Huyu ni Nadia Mukami kutokea nchini Kenya ambaye amehusu na Nipe Yote, na mimi pia nimeamua kumpa yote. Kazi ni mashine, ni Madhara 254 to 255. Oh my yawe. Hii hapa ni SNS Mini Jan Man.